Vijana mmeshafikia baligh, miaka 18 kwenda mbele, na wengine mmejiandikisha kupiga kura. Ikifika tarehe 29 mwezi huu, ondoka taratibu, swali alfajiri yako, piga nyiradi zako, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala. Piga nyiradi zako, umeelewa eh? Piga sura zako, piga nini, kila kitu, kisha unaondoka taratibu, unakwenda kuwahi foleni kule. Ukifika unapiga, unampigia mtu unayemtaka. Tumeona wamekuja kusupport hapa madiwani wanaogombea, kuna wabunge, kuna rais. Wewe unakwenda yule unayemuona unamtaka, unakwenda unatumbukiza kikaratasi chako cha kura pale, chwa, umeshamaliza kazi yako na umeshatimiza haki yako ya kidemokrasia unayotakiwa kuifanya. Alafu unarudi zako tena, kama ni madrasa unaendelea kusomesha, kama ni mafundi unaendelea kusoma, kama ni imamu unakuja msikitini unafundisha, kama ni mtu wa biashara unakwenda zako katika biashara, kama mtu wa kilimo unakwenda zako kondeni kwa ajili ya kilimo. Kila mmoja anarudi kwa amani kabisa, kwa salama, kwa salama. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Mtume wetu ni mtume wa amani, mtume wa kheri, mtume wa baraka. Ameitangaza amani kama alivyoitangaza Mungu wake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana, amani ndio jambo kubwa eh? Asije mtu akamidanganya hapa kwa ajili ya kuiondosha amani afu unakubali. Muislamu sio mtu wa kukubali. Muislamu kila jambo ukitupiwa unalifikiria, unaona hili linafaa halifai. Unaeleweka eh? Kwa lindeni amani, chungeni amani. Kila mkipata nafasi na nyinyi kwenye hadhara mbalimbali, simameni muizungumze amani kama mashehe, kama vijana, kama maustadhi, kama walimu, kama maimamu. Izungumzieni amani. Amani ndio kila kitu. Amani ndio Uislamu. Ukisema neno Uislamu maana yake amani. Swala ukiswali ni amani. Hija ni amani, kwa sababu unakusanya watu wa dunia nzima mahala pamoja, alafu hawagombani, hakuna kiasi cha kwamba akikukanyaga mtu wewe ndio unamuomba wewe msamaha, unataka kumuomba msamaha wewe. Bwana samahani bwana, ndio mimi nimekuona, mimi ndio nikuombe bwana. Ndio hapana samahani, ili kuonesha amani. Mwezi wa Ramadhani, kufunga mwezi wa Ramadhani ni amani. Una shida na njaa kutwa nzima, unatengenezwa na ile saumu kuwa mtu mwema, kuwa mtu wa kuweza kuchunga amani, kuwa mtu mtulivu kutokana na saumu. Umeeleweka eh? Ndio maana Mtume anasema kwa yule kijana anatakiwa kuoa haraka akiwa na uwezo wa kuoa. Kama hawezi, fa alayhi bisawm, na ajilazimishe kufunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu kufunga kutampa amani ya mwili wake, kutampa amani, kutampa utulivu, kutampa kinga ya maasi. Kwa hiyo hata ile funga pia ni amani. Tunaelewana uzuri sisi? Zaka ni amani, kwa sababu Mtume anasema tahadu tahabu watasafahu yadhhabil ghillu ankum. Pelekeani zawadi, peaneni zawadi, mtapendana. Yaani ili mpendane, basi mmoja ampelekee zawadi mwenzake. Sasa wewe ukiwa ni mtu fakiri, maskini, huna uwezo, huna nguvu, kisha ukapewa fungu la zaka, lazima utakuwa mtu mwema tu. Lazima utakuwa mtu mwema. Utuvule ni amani. Zile nguzo zote tano, tukiwa na muda mzuri, labda nitakaporejea tena inshallah taala tutaifasiri vizuri ili mjue amani inapatikana wapi. Hapo basi kwenye zaka, kwenye saumu, kwenye hija, mimi nitakuonyesha sehemu ambayo inapatikana.